Tumebakisha muda mchache, tunahesabu masaa sasa kuanzia leo mpaka kufikia kesho ambapo kunapigwa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya nusu fainali, mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza tulioshuhudia hapa Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa wananchi Young Africans kupata ushindi wa goli 2-0. Kesho tunashuhudia mchezo wa pili wa hatua ya nusu fainali ambapo Yanga ni mgeni pale South Africa, huku Marumo akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Matumaini ya Watanzania ni kwamba kwa mara ya kwanza kuna uwezekano wa timu kutoka Tanzania kwenda hatua fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga watafuta tiketi ya kwenda fainali huku mguu mmoja ukiwa ndani mwingine ukiwa nje, wakisubiri mchezo huo wa pili. Hapa nazungumza na Godlisten Muro, mchambuzi mengi kuhusu mchezo huo kiufundi, Young Africans wanakwenda kuingiaje, Marumo ni timu aina gani, kwa namna ambavyo alitazama hapa nyumbani, tutegemee mchezo wa aina gani kiufundi kabisa, na kipi ambacho kifanyike na benchi la Young Africans. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, pasina kuwasahau NBC Bank. Hawa ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa kukupa huduma bora. Mimi ni Hussein Mchomvu, karibu sana mwanamichezo, usiniache. Una vingi vya kujifunza hapa. Listen, habari yako?
Na bwana, safi sana Diego.
Mzima?
Kitambo sana Diego hatujaonana.
Tuna kama kamwezi hivi hamna.
Yeah, lakini tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri. Na wafuatilia sana shughuli zenu.
Tunapambana.
Kinapigwa kweli kweli. Changamoto za hapa na pale zipo, lakini shughuli inapigwa. Shughuli inapigwa. Mimi nafurahi sana leo tumekutana tena wanangu wa Mpenja na kinaendelea kupigwa kwa sababu ya kwa Mpenja football ndio umbea wetu.
Ndio umbea.
Yani umbea wetu sisi ni football, umbea wetu sisi ni sports, hatuna kingine.
Sawa.
Naam.
Well, listen, kesho tunashuhudia mchezo mkubwa, mchezo wa pili hatua ya nusu finali kombe la shirikisho Afrika. Tuliuona mchezo wa kwanza hapa, namna ambavyo Marumo walicheza, Young Africans wakapata ushindi wa goli 2. Ulikuwa mchezo mgumu sana kwa Yanga kupata ushindi. Tunakwenda kuhamisha fikra pale South Africa, nyumbani kwa Marumo Gallants. Nini ambacho unatarajia kukiona kwenye mchezo huo kwa mlengo wa kimbinu, hasa kwa Yanga kwanza?
Asante, swali zuri sana. Ya, moja kati ya michezo mingi sana ambayo Young Africans amecheza msimu huu nyumbani na ugenini kwenye shirikisho. Michezo miwili ambayo Yanga alikuwa ana trail, alikuwa nyuma anakimbizwa kwenye eneo la umiliki wa mpira, ilikuwa ni huu wa Marumo hapa na ule wa Rivers kule Nigeria, kama utakumbuka vizuri. Michezo ambayo alikwenda tai waliweza kufungana kwenye pasenti ni michezo miwili ya Mazembe yote, Lubumbashi na Dar es Salaam. Ya, umeuliza swali zuri kwa sababu Marumo kuweza kwenda mbele zaidi kwenye upande wa umiliki wa mchezo dhidi ya Young Africans hii ambao msimu huu silaha yake namba moja imekuwa ni ball possession, umiliki wa mchezo. Nafikiri walikuja na test ya tofauti, lakini haikuwa ya tofauti kwa sababu ni nature ya vilabu vya Afrika ya Kusini. Kuwa na wachezaji wengi ambao wana talent, wachezaji ambao hawahofii kuonyesha ufundi wao, skills ndani ya uwanja wao. Kule South Africa wanaita shibobo. Haikuwa na kunishangaza mimi kwa sababu ya kufahamu nature ya soka la South. Lakini kilichoshangaza wengi ni namna ambavyo Young Africans Nabi alivyoiua mechi. Unajua hizi ndizo nyakati ambao unasema timu inakuwa down kwenye mchezo lakini inaondoka kifua mbele. Nafikiri hizo ni dalili mojawapo kuu kabisa za timu ambayo huenda ikawa na mambo makubwa zaidi siku za usoni. Kwa mfano Young Africans akiweza kuingia fainali katika msimu huu wa michuano ya Confederation, binafsi nitakuwa sijashangaa kwa sababu ya standard walioitengeneza, standard ya namna ambavyo wanaamua matokeo hata katika nyakati ambazo ni ngumu kwao. Nyakati ngumu ndo hizo tunazoongelea, kuwa chini kwenye umiliki wa mpira, kukosa ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao tulikuwa tunauona katika siku zingine. Kwa hiyo unaweza kukuta maeneo mawili matatu manne yanakuwa hayaendi sawa na ambavyo tumezoea siku zote, lakini timu inapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri silaha moja kubwa ambayo Young Africans alituonyesha kwenye game ya Marumo ni namna ya kuwa down kwenye mechi, kuwa nyuma kwenye mchezo, lakini bado unapata matokeo. Kwa sababu ukiangalia utawala wa eneo la katikati ambao Young Africans of course wamekuwa bora sana miaka amini katika siku za hivi karibuni, kina Ucho, kina Bangala, kina Azizi, kina Mudathiri Shuaboy, lakini siku hiyo vijana wawili kwa maana Edgar Diala Manaka pamoja na Mohomi, Lucky Mohomi, viungo wawili wa Marumo, nafikiri walifanya kazi kubwa sana, pasi 64 kati ya 67 na mwenzake 63 kati ya 68, lakini pia umiliki mkubwa. Sio tu kwamba walipiga pasi, walikuwa na skills, walikuwa wanaweza kufuta mchezaji wa kwanza, wa pili, lakini at the time superstar wa mchezo Nasreddine Nabi nafikiri aliibuka tena kidedea, substitution zake bora, Sure Boy pamoja na Mudathiri walienda wakaumiliki mchezo, at least timu ikarudi kwenye confidence, bao mbili za kideo kabisa, Morrison na Aziz Ki nafikiri walikuwa wameimaliza mechi katika style ya aina yake. Hata Marumo nafikiri ndio maana kocha Dylan Kerr aliongea kwa uchungu sana, tengeza nafasi nyingi, kashindwa kuscore kutokana na ubora pia wa defense ya Yanga, kuharasi wale kina Chivaviro, kina Kopeng na kadhalika, lakini at the same time walipata matokeo. Sasa upande wa kule Afrika ya Kusini ni swala la saikolojia hapa ambalo la kwenda kucheza zaidi kuliko mazoea haya ya mechi ambazo tumeziona zimepita. Kwa sababu gani nazungumza swala hili? Katika nyakati ambazo natamani Yanga ikacheze mechi ya kawaida, ikacheze very normal game, ikacheze kama inavyocheza katika mechi za ndani ya ligi, nafikiri ndio hii. Sio kwa maana ikajiachie, sio kwa maana ikakose nidhamu dhidi ya mpinzani, lakini ikacheze kwa saikolojia. Hapa naongelea zaidi eneo la saikolojia. Tunapoongelea kwa maana ya kwenda kucheza mchezo wa kawaida, tunaongelea habari ya ile mental toughness, namna ambavyo akili zao zimekomaa kulingana na hali tofauti tofauti. Kumbuka Yanga anacheza mchezo huu kwa maana wanaoiwakilisha Young Africans ni wale wachezaji. Wachezaji 11 hawezi kuwa na saikolojia inayofanana. Kuna wapo ambao wakitafakari mazingira ya kwenda nusu finali, I mean mazingira ya kwenda kucheza fainali ya Afrika, saikolojia yao inaweza ikatingishika. Akawa anaiwaza game ya fainali kwa ukubwa wake, akawa anawaza hatua inayofuata kwa ukubwa wake. Lakini kuna players wengine katika nyakati hizi ndizo unapoona ile the way anakuwa mtulivu, anakuwa kama saikolojia yake inapoa. Yani hawa nafikiri tunawahitaji zaidi kwenye mchezo, na hawa ndio wakati mwingine wanatoa mwanya kwa wachezaji wengine ambao saikolojia yao huenda ikawa inatingishika wakati wa mechi za aina hii, hatua ngumu kama hizi. Kuna players wengine unakuta akili yake haipo tena uwanjani. Kimwili unakuta mko naye uwanjani lakini kiakili yuko mbali. Sasa anapoona wachezaji wanne, watano, sita wanacheza very normal game, na yeye anaamini okay, kumbe huu ni mchezo wa kawaida, kumbe inawezekana, let us play. Na hao ndio wanahitajika sana. Ulikuwa unasikia hata zile finali za World Cup 98, 2002, Brazil kuna aina ya wachezaji unaambiwa ilikuwa inafika fainali anakuambia tumbo linamuuma kabla ya mchezo. Saikolojia yake inawaza kufanya jambo kubwa zaidi kwenye mchezo, lakini pia uoga unaingia pale pale. Unakutana na watu kama kina Marcos Evangelista de Moraes Cafu, anamtuliza bwana, sikia, this is a normal game. Unakutana na Gilberto Silva, bwana, this is a normal game. Goalkeeper siji Marcos, this is a normal game. Sasa player anakaa kwenye mchezo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri kwa Young Africans bahati nzuri, nachosema kwenye kikosi chao cha kwanza kile cha kudumu, japokuwa Nabi hatabiriki, kila nyakati anakuja na surprise kwenye kikosi, lakini wana wachezaji kuanzia watano mpaka sita ambao at least wameshakutana na saikolojia ya michezo hii migumu, mpaka saikolojia yao imeshatengenezwa vizuri. Mchezaji kama Yani Kibangala hamna chochote asichokijua kuhusiana na mechi ngumu za Kiafrika, sababu ameshacheza fainali ya CAF Confederation, michuano hii ya shirikisho, akiwa na Association Sportive Vita Club dhidi ya Raja na walipoteza. Lakini vile vile Lomalisa alikuwa naye. Djigui Diarra ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupunguza pressure ya timu. Wale ndo mashoko absorber. Ni aina ya wachezaji unapokuwa nao kwenye timu, wakati mwingine unatengeneza saikolojia ya timu yako kutulia. Nafikiri Aucho pia ni mfano hai. Aziz Ki ni mfano hai pia. Aina ya wachezaji ambao under pressure kubwa, yeye anakuonyesha kwamba this is just a normal game. Sasa wachezaji kama hao nafikiri Nabi amewapata. Lakini kitu kingine ambayo Young Africans watajivunia kuelekea mchezo huu, benchi lao la ufundi kupitia idara ya mazoezi ya viungo, idara ambayo anaongoza kocha wa viungo, maana yake yule physical trainer. Nafikiri naweza nikasema moja kati ya timu katika ukanda huu zimekuwa bora na Young Africans imekuwa bora msimu huu ni yule bwana wa viungo, kwa sababu ukimtazama yule ndo unatazama zile moment za uwanjani ambazo zimekuwa zikibadilika, kwa sababu kwenye game zote Yanga alizocheza kuna moment ambayo anateseka yeye, yuko nyuma ya mpira, anashambuliwa yeye, anakimbizwa muda wote yeye. Wakati mwingine unahitaji endurance. Endurance kwenye football, endurance ni ile ustahimilivu. Mchezaji ana uwezo wa kucheza kwa muda mrefu wa mchezo bila kuluzi stamina, bila kuluzi eneo la tactics kimbinu, bila kupotea kwenye mchezo kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kuna kwenye mazoezi ya viungo, kwa maana ile physical training, huwa lazima tutengeneze endurance, ustahimilivu wa mchezaji. Sasa ile inatengenezwa na kocha wa viungo.
Nafikiri ameifanya kwa ufanisi wa hali ya juu, ndio maana unaweza ukaiona Yanga inaweza ikacheza mechi nyingi sana ikiwa na intensity ile ile. Kila mchezo unaocheza Yanga dakika 90 players wanakupa katika pasenti ile ile. Kwa hiyo physical trainer wa Yanga kuna kitu amekiongeza. Sasa mechi kama hizi ambazo zinakuwa zina homa, mechi ambazo by the way Marumo atashambulia sana. Tumemwona hapa yenyewe alimiliki mchezo, alikuwa na kasi. Katika nyakati ambazo Yanga atakuwa nyuma ya mpira, unahitaji endurance ya hali ya juu. Unahitaji wachezaji ambao watakubali kuteseka ndani ya mchezo kwa muda mrefu. Sasa hicho kwangu mimi naona hakinipi shida, kwa sababu kundi la wachezaji wa Yanga takribani wote nafikiri wameiva kwenye pre-season, wameiva kwenye physical training. Mwalimu wao wa viungo nafikiri amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu hizi ni mechi ambayo Hussein utategemea una moment nyingi za uwanjani ambazo wewe unakuwa nyuma mstari wa kati. Lakini by the way pia eneo hilo la endurance lina produce fitness ambayo inakuwa nzuri kiasi kwamba players wana uwezo wa kuattack kwa haraka, zile counter attacks unaziona. Hata juzi tulishuhudia nafikiri mabao mawili yote yalikuwa counter attack. Pasi moja kwa Tuisila, kamkomba mtu ndani ya box, Aziz Ki kafika, kapasia kwenye kamba. The same applied bao la pili, pasi moja mbali, of course ilivuka mstari wa kati, Mayele kabaki na beki mmoja, Morrison kaongezeka 2 against 1, wakaweka kwenye kamba. Kwa hiyo nafikiri ni mabao ambayo Yanga waliifunga Marumo kwenye counter. Sasa kama Marumo atatoka, timu yoyote inayotoka kwa namba kubwa kushambulia, unategemea sehemu pekee ambayo utaweza kuiadhibu ni kwenye counter attack. Na kwa nini unaadhibiwa kwenye counter attack mkiwa mnashambulia katika namba kubwa? Kwa sababu shape ya timu yenu inakuwa imekufa. Kwa sababu mnaposhambulia kwa namba kubwa, maana kama ile 4-4-2 unakuta mmeshambulia watu sita, mmebakia watu wanne, wawili wako katikati, wawili wako nyuma, shape imekufa. Kwa hiyo spaces zitaonekana. Na Yanga imekuwa the best kwenye kuzi attack space, yani kwenye kuzishambulia nafasi zilizokuwa wazi. Kwa sababu moja tu, wana takriban wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kusprinti kwenye distance kubwa ambapo space inaonekana, kina Mayele, kina Tuisila, kina Moloko. Kwa hiyo binafsi yangu kama Mtanzania mfuasi wa soka, kuiona Young Africans kucheza fainali ya michuano hii, nafikiri kwangu mimi itakuwa ni burudani, lakini naona inawezekana kwa sababu hesabu za mwisho ambazo tutazigusia kwa haraka hapa Bwana Hussein Diego ni kwamba matokeo pekee ambayo yanaweza yakaiondoa Yanga kwenye michuano ni Marumo kushinda kuanzia difference ya goli 3 na kuendelea.
Sawa.
Yaani kama 4.
Kabla hujagusia kuhusu Marumo kushinda idadi ya goli hizo, utaniweka sawa hapa. Kwa namna ambavyo Marumo walicheza hapa nyumbani, kwa ubora wao, kwa jinsi ambavyo walimiliki mpira, wanavyotengeneza nafasi, unaiona ni timu yenye uhatari kiasi gani kiwanjani? Na Young Africans wafanye nini kuhakikisha wanakidhibiti kile ambacho Marumo wanacho hasa kwenye miguu ya wachezaji wao?
Yeah, of course. Unajua wakati mwingine tunasema kwenye kufanya marking unaweza ukafanya ile man to man marking kwa maana ya namna ya kudhibiti wachezaji mmoja mmoja kulingana na hatari aliyokuwa nayo, ambao kwa Marumo nafikiri players wengi wana uwezo mkubwa sana kuchezea mpira, maana technically wako vizuri, wana uwezo wa kufuta kwenye nafasi mbalimbali, wakafuta baadhi ya wachezaji, maana yake kupunguza wachezaji wawili watatu. First touch yao, namna wanavyo receive wako vizuri sana, namna ambavyo wanaweza wakafanya juggling, uchezaji wa mpira ndani ya uwanja wako vizuri sana, lakini bado unaweza ukaidhibiti ile timu kwenye zonal marking, kwa maana ya wewe ni kakaba kwenye kanda mbalimbali za ndani ya uwanja, kwenye spaces mbalimbali za ndani ya uwanja, ambacho ndicho Yanga walifanikiwa kwenye mechi iliyopita. Kwa sababu mechi iliyopita walianza na fullback wa kulia Job, lakini nyakati nyingi Yanga wakishambuliwa Job walikuwa wanarudi ndani, wanakuwa defenders watatu. Kwa hiyo tayari mnapafunga pale ndani, mnategemea mipira itakuwa blocked sana na safu yenu ya ushambulia ya ulinzi. Lakini the best Young Africans ambacho wanaweza kakifanya, wameshacheza game za aina hii na timu ambazo zina wachezaji kiufundi wako vizuri ikiwemo Mazembe. Kwa hiyo nafikiri kitu kingine ni ile pressure inayopelekwa dhidi ya wachezaji husika, sababu tushajua uwezo wao kumiliki mpira ni mkubwa. Lazima pressure unayopeleka kabla haja receive mpira iwe kubwa, kumzuia asiwe free kufanya kitu anachokifanya, kwa sababu mchezaji mpaka anafanya vile vitu, skills zake uwanjani, yuko free. Kumbuka amepewa space, amescan, amejua anaweza nikafanya moja mbili tatu, lakini under pressure players wengi sana wanakosa ule ufanisi. Kwa hiyo nafikiri kwa hicho Young Africans wanaweza kufanikiwa, kwa sababu pia Kundi la wachezaji waliokuwa nao hawa kina Bangala, kina Juma Shabani, kwa sababu ya kusema mwanzo wameshacheza mechi zenye homa ya aina hii, sio mechi ambayo inaweza ikawatia kwenye stress kubwa sana, lakini stress itakuja kwa kuitazama hatua iliyoko mbele yao ya fainali. Saikolojia inaanza kutingishwa pale kwenye kuitazama ile hatua inayokuja, sio kwenye mchezo husika. Lakini kwenye mchezo husika na waheshimu sana Marumo Gallants. Kitu alichokifanya hapa nafikiri ilikuwa ni message nzuri kwamba ni timu bora kiasi gani. Kwa hiyo discipline utakayokuwa nayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Mimi si mfuasi wa ile kasumba ya kwamba ukizuia dakika 15 za mwanzo, ukizuia si kipindi cha kwanza. Hapana, football ilivyo, maadam FIFA walithibitisha kupitia IFAB, International Football Association Board, bodi ambayo inatengeneza sheria hizi kwamba football itacheza kwa vipindi viwili vyenye dakika 45 45. Maana zuia, cheza kwa umakini, shambulia, fanya kwa dakika zote 90 na zile za nyongeza za muamuzi zitumie kila dakika katika ufanisi. Si mfuasi wa kuzigawa dakika katika vipindi vyake. Maadam kuna timu inaweza ikakufunga dakika 45, refa anapuliza filimbi ya mapumziko. Maadam kuna timu inaweza ikakufunga dakika ya 90, mechi inaisha. My friend, unatakiwa kuwa alive kwenye mchezo full time 90 minutes. Naam.
Bolisi, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimepata kile ambacho nakitaka kwa ukubwa kweli kweli.
Nakushukuru sana Hussein Diego, Diego Armando. Tofauti tu ni kwamba Diego wewe haujaenda kwenye sherehe za Napoli kwa sababu wajina wako Diego Armando Maradona, yeye uko Italy Naples, sherehe zinafanyika kubwa sana za ubingwa wa Napoli. Kwa hiyo Diego wewe sasa wajina wa Diego Armando, tafadhali tafadhali msimu usiishe bila kwenda Napoli.
Mimi Diego, mimi niko Tanzania hapa tunapiga umbea wa soka.
Kabisa tunasema siku zote umbea wetu si namba moja ni football. Hatuna umbea mwingine. Acha tuzungumze football, ndio ulevi wetu, ndio kinachotupa furaha.
Asante.
Asante sana Diego.
Naam, mwanamichezo huyo ni Godlisten Muro. Tumezungumza hapa tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo. Kubwa ni mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya nusu fainali. Young Africans wanakaribishwa pale South Africa dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao unapigwa majira saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tumezungumza mengi sana. Matumaini yangu kwamba tutakuwa umejifunza na kuenjoy vilivyo hichi ambacho tumezungumza leo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, mwanamichezo. Kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.